Ajili ya Jumapili.
Tomorrow we want people to prepare.
Zile tatu zilizobakia.
Today I want to teach those three that are left.
Zifahamu karama tisa za Roho Mtakatifu na utendaji wake.
Know the 9 gifts of the Holy Spirit and their work.
Sasa kwa wale ambao kuwepo, tumesema ziko tisa, lakini tumezigawa kwenye makundi matatu.
You who was not there, we said there are 9, but we have put them in groups of 3.
Tukasema karama tatu za kwanza zinaitwa karama za mafunuo,
We said the first gifts, they are called the gifts of revelation.
na katika karama za mafunuo
And in the group of the gifts of revelation,
ziko tatu. Ya kwanza ni neno la hekima,
there are 3 inside. The first one is the word of wisdom, the gift of wisdom.
na la pili ni neno la maarifa,
The second one is the word of knowledge.
na ya tatu ni kupambanua roho, lugha, roho, kupambanua roho.
And the third one, the third one is discerning of spirit.
Kwa hizo ziko tatu.
There are 3.
Na kwenye grupu la pili zinaitwa karama za nguvu
And then in the second group, it's called the gifts of power
au uwezo.
or ability.
Karama za nguvu
Gifts of power,
nazo ziko tatu: imani, karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza
there are also 3. The gift of faith, the miraculous power,
na karama za uponyaji.
the gifts of healing.
Nimeziweka hivi, unaweza ukaziona namna ambavyo zinafanana.
You can see how they are similar. It's the way I've made them to be okay.
Ndio maana zile zingine nazo nimeziweka hivyo.
Even the others have put them like that in a way that they are similar.
Imani, matendo ya miujiza na uponyaji lazima ziende kwenye kundi hili,
Faith, miraculous power, and healing, they must be in one gift.
kwa sababu huwezi kuponywa kama una imani.
Because you can't get healed if you don't have faith.
Hakuna miujiza kama hakuna imani.
There is no miracles if there is no faith.
Ndio maana tumeziweka tatu tatu. Na za mwisho ambazo ndio nakwenda kufundisha ni karama za kunena,
That's why I put them 3-3. Then the last ones, the ones I'm going to teach, it is the gifts of speaking in tongues.
ndipo zitakamilika zile tisa. Karama za kunena.
The gifts of speaking.
Kwa ambaye unaandika, andika karama za kunena.
So the one who is writing, write the gifts of speaking. A good student or disciple is one who listens and writes.
Okay. Niliuliza hii imeharibika, mbona mjanijibu? Naam, imeharibika. Okay, mbona mjasema sasa? Haya, nafikiri kama kunena.
The gifts of speaking.
Lakini kwa kusaidia tumesema kuna vitu viwili, kuna karama na vipawa.
We said in helping you, there is a gift and there is also an ability or a special ability.
Tumesema kipawa ni zawadi anayopewa mtu kwa ajili ya faida ya kwake mwenyewe,
We said an ability is something that is given to someone for his own benefit.
kwa faida yake mwenyewe.
For his own benefit.
Kwa hiyo ndio inaitwa kipawa.
That is what is called an ability.
Kama una hicho kitu pengine unaimba lakini akisaidii wengine, hicho ni kipawa kwa faida yako mwenyewe, ni zawadi tumepewa.
If you sing and it doesn't help other people, that is just an ability for yourself. It's a gift.
Kama unahubiri na mahubiri yako nataka upate sadaka, si kwa ajili ya kufaidia kanisa, hicho ni kipawa, sio karama.
If you preach and people don't get helped, it is just for the sake of you making money. That is not a gift from God. It's just an ability.
Sasa karama ni zawadi anayopewa mtu kwa faida ya watu wengine.
Now, the gift, it is an ability that somebody is given from God and for the sake of helping others.
Sasa unapopewa hiyo karama ni kwa ajili ya kulifaa kanisa na kuliinua kanisa na kulifanya kanisa lisimame.
When you are given the gift, it is for the sake of helping the church, lifting the church, and do what the Holy Spirit wants.
Kwa hiyo ndio inaitwa karama.
So that is what is called the gift of the Holy Spirit.
Sasa turudi pale ambapo tupo, karama za kunena,
So let's go where we are on the point that says the gift of speaking.
karama za unabii ya kwanza,
So the first one, it is the gift of prophecy.
karama za kunena, na pale kuna karama ya unabii.
So on the gifts of speaking, the first one there, it is the gift of prophecy.
Hii ni karama inayohusika na kutabiri mambo yajayo au mambo yaliyopo na yanayoendelea.
So this is a gift that helps to tell things that are coming, things that are now, or things that are present continuous.
Hii ni karama inayohusika na kutabiri mambo yajayo,
It is a gift that comes into speaking things that are to come, the things that are there,
mambo yaliyopo na mambo yanayoendelea.
and the things that are present continuous.
Sasa mtu wa karama hii
And a person with this gift,
anapokuwa na uwezo wa kuona mambo yajayo ya mtu au ya watu au ya kanisa au ya kanisa, ndiyo kazi yake alionayo.
when he has the work to see the things that are for the church or for a person or others,
Kwa anaanza kulitahadharisha aidha kanisa
he begins to prepare all the church
au anamtayarisha mtu
or a person
au anatayarisha taifa.
or the nation.
Huyu anatoa unabii.
He brings prophecy.
Mnakumbuka habari za Yona
You remember the issue of Jonah.
alipoenda Ninawi, akawaambia watu wale wasipotubu
When he went to Nineveh, he told those people that if they don't repent,
Mungu ataiangamiza Ninawi.
God is going to destroy Nineveh.
Huo ni unabii, anaongea sasa, baadaye na kuendelea.
That is prophecy. He talks the things that are now and the things that are going to come.
Sasa kanisani hatuna watu wa namna hiyo, tunaenda kama tunavyojiendea.
Now in the church, we don't have such people. We are just going like we are going.
Kunaweza kitu kikaingia kibaya,
So something bad can enter the church, and the church does not know.
lakini kanisa lisijue. Kwa nini halijui?
Why does the church doesn't know?
Ni kwa sababu hakuna mwenye karama ya unabii.
It is because there are no people with the gift of prophecy.
Kwa sababu karama ya unabii inaanza kulionya kanisa, kumwonya mtu kwamba Mungu amemuonesha kitu cha mtu, kwa anamtolea unabii.
Because the gift of prophecy, it begins to see the church. It sees the person. So because God has shown him something, he brings prophecy.
Sasa kanisa la leo
Now the church of today is going like a blind person.
linaenda kama kipofu. Hakuna unabii, hakuna kuandaliwa, hakuna kuonywa,
There's no prophecy. There's no preparation. There's no giving a warning.
hakuna kutiwa moyo.
There's no being encouraged.
Kwa nini tunajifunza karama hii?
Why are we learning about this gift?
Ninataka hii karama irudi kanisani, ili
I want this gift to come back in the church. We can be prepared for tomorrow.
kwamba namna mnavyokwenda hamwezi kufika mbali, kwa sababu mbele yenu kuna tatizo.
That the way you are walking, you cannot reach far. Because in ahead of you, there's a problem.
Hivyo jitayarishe. Sasa hatuna leo kanisani, lakini Mungu amenituma kwako.
But today we don't have that in the church. But God has sent you the prophet of our generation.
Wewe ni nabii wa kanisa, wewe ni nabii wa mchungaji, wewe ni nabii wa wanawake, ni nabii wa kanisa zima Tanzania.
You are the prophet of our church. You are the prophet of the pastor. You are the prophet of the women. You are the prophet of the entire church in Tanzania.
Bwana aiachilie hiyo karama.
Ministry.
Huwa kanisani hawapendi
In the church, usually they are not loved.
kwa sababu wanaitwa fichua fichua
They are called, like they are the heads everywhere.
fichua fichua.
They are called that they know everything.
Maana naweza nikaja hapa kumbe nimetoka kusini.
Because I can come here, yet I'm coming from sinning.
Naweza nikaja kuimba hapa kumbe nimetoka kusini.
I can come to sing here, yet I'm coming from sinning.
Sasa mtu mwenye hii karama anasema, sikilizeni wanangu, sikilizeni wanangu.
But a person with this gift, he says, listen to me. Listen to me, my children.
Hapo kwenye praise, yule dada anayeimba ni mzinzi, kwa inaitwa fichua fichua, inaitwa ni karama ya kuweka vitu peupe.
There in the praise team, that sister who is singing, she's a sinner. He comes. It is a gift of bringing things on the open.
Ninaitaka hiyo kizazi chetu, kwa sababu tumekuwa na Wakristo wajanja wajanja, wanazini, wanafanya dhambi, wanasema nani ameniona?
I need that in our generation. We have had a lot of Christians who are too clever. They sin. They commit sin. They say no one has seen me.
Lakini nataka nikwambie, hakuna anayeweza kujificha kwa Mungu aliye hai.
But I want to tell you, there's no one who can hide himself. To God,
Utajificha wapi?
you can hide. Where can you hide yourself?
Kwa sababu mwimba Zaburi anasema mbinguni ndiyo mahali pangu, duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Because the book of Psalms says in heaven, it is your place. On earth is the place where you put your foot.
Niende wapi nijifiche na uso?
Where should I go to hide myself from your face?
Hakuna uso wa Bwana.
There's no way you can hide yourself from the face of God.
Ukisema uende kwenye gesi,
When you say you go in
Iwe juu yako.
May it be over you.
Naongea mtu ananielewa? Kuna wakati ambapo mpaka wachungaji kufundisha somo,
There's a time even, but after teaching this topic,
nitaona karama ya kinabii, karama ya uponyaji, karama ya maarifa, karama ya hekima.
I will see the gift of prophecy, the gift of healing, the gift of knowledge, the gift of wisdom.
I wish ningelikuwa Marekani moja angeitika.
I wish I was in America, people would have shouted amen.
I wish ningelikuwa Zimbabwe moja angesema amina.
I wish I was in Zimbabwe, people would have said amen.
I wish ningelikuwa South Africa moja angesema amina.
I wish I was in Africa, because people would have said amen.
Nasema hivi baada ya kumaliza semina hii, nataka kina mama ambao watakuwa na karama hizi, ambao watakuwa na karama ya kinabii.
After I finish this seminar, I want to see mothers who prophesy. People who have the gift of prophecy.
Anakuona kina baba wenye karama ya hekima, karama ya maarifa, karama ya uponyaji, karama ya miujiza iwe juu yako katika jina la Yesu.
I want to see fathers with the gift of wisdom, gift of knowledge, gift of healing, gift of miracles. May it be upon you in Jesus' name.
Hello people of God. Are you there?
Halo watu wa Mungu,
You are following me?
mnanifuatilia?
Are we together?
Tuko pamoja?
If you are together, wave your hands.
Kama tuko pamoja, punga mkono namna hii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii ni ya muhimu sana.
This is very important.
Karama hii naitaka kwenye nyumba ya ibada.
This gift, I want it in the house of prayer.
Wakati nguvu ya Mungu imeshuka, kuna kitu kimetokea katikati yetu.
When the presence of God comes down, something has come about. In our midst, there are bad things that have come.
Kuna mambo mabaya yametokea. Nataka kumuona mwanamke anasema, sikilizeni Bwana, sikilizeni kanisa, sikilizeni kanisa.
I want to see a woman who says, listen to me. Listen to me as a church. Listen as a church.
Katikati yetu kuna mtu ametenda dhambi, kuna mtu ametenda dhambi, asogee mbele.
In our midst, there is a person who has sinned. There is a person who has sinned. Then let him come forth.
Akikataa kuja mbele, hapo hapo alipo anapigwa mweleka na kufa hapo hapo, kwa sababu tunataka kanisa lililojaa nguvu za Roho Mtakatifu, lililojaa nguvu za Roho Mtakatifu, linatembea na Mungu aliye hai, linatembea na Roho Mtakatifu.
If he doesn't come in front, there where he is, you be baptized by the Spirit, and you die just there. Because you want a church that is full with the power of the Holy Spirit. That is full with the power of the Holy Spirit. Moving with the living God. Moving with the Spirit of God.
Uwepo wa Bwana unatembea nao, uwepo wa Yesu unatembea nao, uwepo wa Roho Mtakatifu unatembea nao.
The presence of God is moving with them. The presence of Jesus is moving with them. The presence of the Holy Spirit is moving with them.
Anayeutaka sema amina kwa jina la Yesu.
The one who wants to say amen in the name of Jesus.
Najua ugumu wa karama hii.
I know the hardship of having this gift.
Mtu aliye na karama ya unabii watu wanamwogopa.
The one who has a gift of prophecy, people are afraid of him.
Kwanza hawataki kuwa rafiki yako.
They don't want to be friends with him.
Kwa nini?
Why?
Ukijichanganya
If you take yourself in bad things, you mess up, you commit sin.
umeharibu, umefanya dhambi. Unashangaa.
Person who has committed a sin.
Katikati yetu kuna mtu amekunywa pombe.
In our midst, there's a person who has drank beer.
Katikati yetu kuna mtu ana kimada ameweka nyumbani.
In our midst, there's a person who has put something in the house.
Hizi karama zikuwepo kama mapambo,
These gifts are not given like for decoration.
zimeletwa kwa ajili ya kulifanya kanisa nguvu, ili kanisa liwe na usemi wa aina moja.
So the church can have power. So that the church can have different.
Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana iachilie karama moja wapo.
I pray for you in the name of Jesus. May God release that gift.
Bwana iachilie karama moja wapo.
May God release one of these gifts upon you.
Upewe hiyo karama moja wapo.
May you be given one of these gifts.
Wengine mpate karama mbili,
Some of you two of the gifts.
karama moja, karama tatu, karama nne.
Some of you one. Some of you three. Some of you all of the gifts.
Iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Let them be in Jesus' name.
Iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Let them be over in the name of Jesus.
Iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Let them be in you in the name of Jesus.
Iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Let them be in you in the name of Jesus.
Be upon you in the name of Jesus.
Iwe ndani yako kwa jina la Yesu.
May God give you this gift to be upon you.
Yesu akupe zawadi hii. Ingetoa kwa jina la Yesu.
Na hizi karama zikija kanisani,
And when these gifts come in the church,
hakuna watu watakaokuwa wanasengenyana.
there will be no people gossiping.
Kwa nini?
Why?
Unaanzaje kusengenya na Mungu wakati Mungu ameweka kitu ndani yako?
How do you start gossiping when you have something inside of you?
Kwa nini mnasengenya?
Why are you gossiping?
Hamna kazi.
Because you don't have work.
Kazi umepewa na shetani
The work you've been given by the devil to start gossiping.
ya kusengenya. Tukija nyumbani mwa Bwana tunataka kuona uwepo wa Mungu.
When we come in the house of God, we want to see the presence of God.
Kama kuna mtu amekuja anaumwa, arudi amepona, amepata upako.
If there's a person who has come sick, they must go back out, they must go out, they have received the grace.
Kama amekuja amechoka, arudi akiwa na nguvu.
If they come, they are tired. They must go out, they are strength.
Waliochanganyikiwa wapone, wasio na pesa Mungu aachilie kitu, wasio na biashara Bwana aachilie.
Those who are confused, those who don't have money, God release something. Those who don't have businesses, God release.
Palipo na uwepo wa Bwana kuna utajiri katikati yao.
Where there is the presence of God, where
Hujanielewa? Palipo na uwepo wa Bwana na utajiri upo.
there is the presence of God, there is wealth in
Vibaya kukuta kanisa limechoka,
I feel very bad to see the church is tired.
liko tu hivi, hawajielewi wanavyovaa, hawajajielewa
The church is like this. They don't understand themselves. The way they dress, they don't understand themselves.
wanavyoongea, hawajielewi.
The way they talk, they don't understand themselves.
Nilimwambia Mungu wakati Mungu amenipa kuanzisha kanisa
I was telling God when He told me to lead the church
kwamba yeyote atakayekanyaga Maranatha
that everyone who stepped into Maranatha, in the house of bread,
kwenye nyumba ya mkate, nyumba ya miujiza, hakuna atakayeingia na akarudi kama alivyoingia.
the house of miracles, there's no one who will enter and go back the same way he came.
Kama amekataliwa, arudi amekubalika.
If he has been rejected, he must go back and accepted.
Kama anaumwa, arudi akiwa mzima.
If they are sick, they must go out healed.
Kama ana shida yoyote, arudi akiwa na furaha.
If they have any problem, they must go back with joy. God gives you that favor.
Mungu akupe neema, Mungu akupe kibali, Mungu akuponye, Mungu akuinue.
May God give you that grace. May God give you favor. May God heal you. May God lift you.
Anayenielewa pige kelele aseme amina.
The one who understands me, shout hallelujah.
Kuna watu kwa mmetoka Simbu, mmetoka Romania, mmetoka USA.
You are from Malawi. You are from Zimbabwe. You are from Romania. You are from USA.
Mnapofika hapa, hata kama ni wageni, hata kama ni wageni, maombi yetu mkiingia Maranatha, Bwana aondoe huzuni zote,
When you reach here, even if you're a visitor, even if you're a visitor, our prayers, when you enter Maranatha, God must take away all the pain.
aondoe huzuni zote, na nyinyi mfurahie mkiwepo Tanzania.
God must take away all the pain. You must be happy when you enter the house.
Hapa Tanzania, nyumba ya Maranatha, na kuombea kwa jina la Yesu.
Here in Tanzania, the house of Maranatha, I pray for you in the name of Jesus.
Kila mmoja iliyoko hapa, hata ukitoka kanisa lolote ukaja hapa, kama uko kanisani haujapata furaha, lakini ukija hapa, mimi ni baba yako wa kiroho, karama za Roho Mtakatifu zote tisa ziwe hapa kanisa.
Everyone who is here, even when you come out from another church, with your church, you have not received your joy. When you come here, I am your father and the gift of the Holy Spirit, all of them now, may they be here in the church.
Karama ya unabii.
The gift of prophecy.
Soma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya wa pili
Mambo ya Nyakati 20, Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
kuanzia 14.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 14. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria,
Hear me and hear me well.
Nataka msikilize vizuri, msikilize na msikilize vizuri.
ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu.
Second Chronicles chapter 20 from verse 14.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20.
Arudia. Ndipo Yahazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana.
Akajiliwa na nini?
The Spirit of God came upon him.
Roho ya Bwana.
Akajiliwa na, nataka niongee nini? Akajiliwa na nini?
I want to talk to you. What came upon him?
Unajua tufike sehemu tujiulize,
We must come to a place where we ask ourselves
yule Mungu wa wazee wetu akina Moses Kulola yuko wapi?
that our God of our fathers, Moses Kulola, where is that God?
Wangapi wamewahi kumuona Moses Kulola akiwa anahubiri hapa ambao ni watu wazima? Unajua kuna wengine ni wajana tu.
How many of us have ever seen Moses Kulola preaching?
Askofu mkuu wa kwanza wa kanisa la EAGT.
The first bishop of our EAGT.
Askofu mkuu wa kwanza wa kanisa letu la EAGT.
The first bishop of our EAGT.
Wangapi wanafahamu akina Emmanuel Lazaro? Karama zote walikuwa nazo.
All these gifts, they had them.
Walitembea na Mungu
They moved with them.
na wakasababisha kanisa liwe na adabu.
And they made the church to be in order.
Sasa hivi kanisa halina adabu.
Now the church has no order.
Mtu anazini anakuja kanisani.
A person just sins and he comes to church.
Anafanya dhambi anakuja kanisani.
He commits sins and comes to church.
Kwa nini anakuja? Hakuna karama tisa.
Why is he coming? It's because those 9 gifts are not there.
Saa yaja na saa imefika.
The time has come. And the time is up.
Waabuduo halisi, waabuduo halisi, waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Those who worship him in truth. Those who worship him in truth. Those who worship him in truth. They worship him in spirit and in truth.
Hivi naongea na watu wananielewa?
Am I speaking to people understanding me?
Akajiliwa na Roho ya Bwana, ndio
The Spirit of God came upon him, yes. Like in here,
kusanyika.
Akasema,
Akasema,
he said,
sikieni Yuda wote
to me, O
sikia Yuda yote,
na nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi,
Judah.
Nataka wakati anasoma na unasoma. Sikieni Maranatha wote.
nanyi mkao Yerusalemu.
Sikieni Maranatha wote na mkaao Tabora.
Akasema, sikieni Maranatha wote, nanyi mkao Tabora, na wewe Pastor Lutengano.
Ndio. Give the manuals to read. Huo unakwenda ni kimataifa hii.
O Judah and you inhabitants of Jerusalem, O Maranatha and inhabitants of Cheo, believe in your Lord God, and you shall be established.
There is no Judah here. Twende wewe.
Msio
Muaminini Mungu. Umesoma wapi?
mstari wa 15 inaenda 16. Hajasoma 15.
Huyo akasoma 20. Twende, endelea 16.
Kesho shukeni juu yao.
Huu ni unabii. Naona hata tucheleweshe. Huu ni unabii.
This is prophecy.
Tayari kuna mtu, tayari mtu mwenye ile karama ya kinabii
Already a person with this gift of prophecy,
anaanza kumwambia mfalme Yehoshafat kwamba sikia mfalme Yehoshafat, na ninyi nyote mkaao Yuda.
he begins to tell the king Jehoshaphat. He says, Jehoshaphat, listen to me. And you, all of you are in Judah.
Na leo nasema sikieni wote Maranatha,
And me today say, listen to me, Maranatha.
sikieni nyote Maranatha, na wote mkaao cheo Tabora.
Listen to me, Maranatha. And all of you who say church abroad, the Lord says this to you.
Bwana awaambia hivi, usiogope, usiogope wala usifadhaike kwa ajili ya jaribu unayopitia.
Don't be afraid. Don't be afraid. Don't, for the troubles you are passing through.
Jamani, tuko pamoja?
Are we together?
Ndiyo kazi ya nabii,
This is the work of a prophet.
anakujulisha yaliyoko mbele yako, yaliyopo na yanayoendelea.
He makes you know the things to come, the things that are, and the things that are going on.
Mimi naitaka karama hii kwenye nyumba ya ibada.
Me, I need that gift in the house of worship.
Sijui kama naongea na watu wananielewa.
I don't know if I'm speaking to people.
Naitaka karama hii nyumbani mwa Bwana.
Need that gift in the house of God.
Kwa namna nyingine nasema karama hii
In the other ways, we say this gift,
ni jicho au macho ya kiroho ya kanisa.
it is the eyes of the Spirit or the eyes of the church.
Andiko naandika hii ni karama hii.
Listening.
Karama hii ni jicho au macho ya kiroho ya kanisa
This gift, it is the eyes of the Spirit for the church,
ambayo mtu anapewa kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
of which a person is given for the sake of helping others.
Nataka upewe hiyo karama ya macho ya kiroho.
I want you to be given those eyes of the Spirit. You have not.
Haujanielewa? Nataka upewe hiyo karama ya macho ya kuona
I want you to be given that gift of the eyes to see
chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
everything that is going on in the spiritual realm and in the physical realm.
Bwana akupe katika jina la Yesu.
God should give you in the name of Jesus.
Lakini ile ni moja ya karama ambayo sasa haipo kanisa.
It is one of the gifts that is not there in the church.
Sasa tutaonaje kinachoendelea
How are we going to see what is going on if this gift is not there?
kama hii karama haipo? Kuna watu wanaitaka hii karama.
Are there people who need this gift?
Nauliza, kuna watu wanaitaka hii karama?
Are there people who desire this gift?
Sijaelewa.
We desire to see this gift
Iwepo kwa viongozi wote wa kanisa,
to be on all the leaders of the church,
iwepo kwa viongozi wote wa WWK, iwepo kwa viongozi wote wa kanisa, na iwepo kwa kila mmoja aliyoko kanisani.
on all the leaders of the church, to be on all the leaders of the church, and to be on everyone who is in the church.
Itasababisha hofu.
It will bring the fear of God.
Watu hawataingia kanisani kwa sababu unafanya dhambi na unajua hakuna karama ya unabii, hakuna nini yote.
But now you commit sin because you know the gift of prophecy is not there.
Narudia tena, narudia tena.
I repeat again.
Hii ni macho, mtu anapewa karama hii kuwa jicho kwa ajili ya kanisa lake.
There is someone who is given this gift to be the eye of the church. They upset.
Labda ametumwa na babu yake.
You should know he has been sent by the grandfather.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka hii karama ije kwa mabinti, ije kwa wanawake, ije kwa wanaume, ije kwa vijana, ije kwa watoto, ije kwa wajawazito.
Me, I want this gift to come upon the young people, to come upon the women, to come upon the men, to come upon the young men, to come upon the children, to come to the pregnant women.
Watoto waanze kuona wakiwa tumboni.
They should see the children while they are in the stomach.
Iwe kwako katika jina la Yesu.
It come upon in the name of Jesus.
Karama ya pili katika tatu hizo,
The second gift among these three,
ina dharura,
it is the gift of interpreting.
karama za lugha.
It is a gift of speaking. Is it speaking in tongues?
Aha, utaelewa tu, na sikusaidie.
Yeah. Amina.
Tafsiri. Utaelewa tu, sikusaidie.
Karama za aina. Speaking in different tongues. Amen. It is speaking in different.
Ni uko sawa. Karama dharura.
It is a gift of speaking in different tongues.
Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Ungetamani uifahamu? Hapa sasa Paulo anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo.
Are you ready to have it? Paul said, when I speak in the language of men or angels.
Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza,
When you read in the book of 1 Corinthians, beginning from chapter 3, you see this.
unaona utamu hapo. Aina dharura
Types of speaking in different tongues.
ni karama ya ishara ndani ya kanisa
It is a gift of signs in the church.
ambayo madhumuni yake ni kama yale ya karama ya miujiza.
It is more like the gift of miracles.
Ni karama ya ishara ndani ya kanisa
It is the gift of signs in the church.
ambayo madhumuni yake ni kama karama ile ya miujiza.
And its ways is like the one for miracles.
Kwani kama vinafanana.
It is like they are the same.
Ambao nimefundisha juu ya karama ya miujiza,
When I spoke about the gift of a miraculous,
niliowafundisha karama ya miujiza,
when I taught about miraculous,
utaelewa juu ya karama hii vizuri.
you understand about this.
Mtu mwenye karama hii ya lugha
The one with the gift of this one speaking,
anakuwa na uwezo wa kuzungumza lugha nyingi kimiujiza.
he is able to speak different languages by miracle.
Anakuwa na uwezo wa kuongea lugha nyingi kwa miujiza, na watu wa Zimbabwe wakaelewa.
He is able the language. And the people from Zimbabwe will understand this.
Ninaweza nikapata hiyo karama hapa, naweza nikahubiri wa Zimbabwe wakanielewa kabisa.
I'm able to receive that gift here. I can start preaching and the Zimbabweans understand me very well.
Aina dharura.
It is different types of language.
Naweza nikasimama hapa nikaanza kuhubiri Kinyamwezi na nikaongea hiyo karama kwa Kichaga na Wachaga wakanielewa.
I'm able to speak Chaga. With that gift, I can speak Chaga very well.
Naweza kuanza kuhubiri hapa Kisukuma
I can start preaching in Sukuma.
na Wasukuma wakanielewa, lakini sijawahi kusomea Kisukuma.
And the Sukuma people understand me. But then I've never studied school.
Ndio maana inaitwa karama dharura.
That's why it is called the gift of different languages.
Sasa ili nielewe, naomba tuende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2.
If for you to understand it, I want us to go to the book of Acts chapter 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa 6.
Acts chapter 2 from verse 6.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa nini?
Everyone heard them when they spoke in one language.
Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Soma
And when this, let me repeat. And when this sound occurred, the multitude came together and were confused, because everyone heard them speak in one language.
Wakachanganyikiwa.
They were confused.
Wakachanganyikiwa.
They were confused.
Kwa nini wanachanganyikiwa?
Why are they confused?
Wanamuona huyu ni Mnyakyusa, lakini anaongea Kichaga.
They see this one is a Nyakyusa, but the gift of languages.
Ama daruga. Unajua hata wewe tunaweza tukasema kuna kitu kiko ndani yake.
You know, even this one here, him here, we can say there's something inside him.
Hii ni karama hii.
This is a gift.
Hakuna mtu anayeweza kujua lugha ya mtu mwingine ndani ya mwaka haujaisha, miezi 6.
There's no one who is able to know somebody's language in 6 months.
Mimi nimekaa hapa naongea Kinyamwezi kidogo cha kusalimia tu, hata sikijui.
I've been here, but I speak Nyamwezi just a little bit.
Lakini nimekaa hapa kutoka mwaka 94.
I've been here from 1997.
Nimekaa na Wasukuma, sijui Kisukuma.
I've been with the Sukumas, but I don't know Sukuma.
Hamuoni kwamba karama ya lugha iko hapa?
You can see that the gift of languages is on him.
Kuna mtu anaongea ananielewa?
It's a person I'm talking to and he's understanding.
Unajua watu wanafikiri tunaposema karama nafikiri kitu kigumu sana.
You know, when you talk about the gift, people think it's something very hard.
Ni tamanio kutamani kama nataka hicho Mungu anasema na endelea.
Them speak everyone in their language.
Mstari wa 7 anasema, wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, Tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Soma wewe.
Then they were all amazed and marveled, saying to one another, "Look, are not all these who speak Galileans?
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Oh my God. God.
And how is it that we hear and in our own language in which we were born?
Na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia,
Parthians and Medes and Elamites, those dwelling in Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Pontus and Asia,
Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na Waongofu,
Phrygia and Pamphylia, Egypt and the parts of Libya, adjoining Syrian, visitors from Rome, both Jews and proselytes,
Wakrete na Waarabu, tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Cretans and Arabs."
Pokea hiyo karama dharura.
When you receive that gift of language,
Unaweza kuongea lugha yoyote unaponena kwa lugha.
you are able to speak any language.
Yaani ile nguvu ya Mungu ikishashuka ndani yako, unashangaa unaanza kuongea lugha zingine.
Power of God comes inside of you. You are surprised you begin to speak other languages.
Lakini the moment ukishamaliza kupeleka ujumbe,
And when you are done taking the message, you are done.
umemaliza tu, unashangaa unarudi kwenye lugha yako.
You are shocked that you are back in your language. The language goes.
Nimewaambia juzi juu ya Bibi Catherine ambaye ni marehemu sasa,
I told you about Bibi Catherine, who was late,
ambaye alikuwa na uwezo, akijawa na nguvu za Mungu, akijaa Roho, anaanza kuongea Kiingereza,
who had the ability when she's filled with the Spirit of God, she starts speaking English.
anaongea Kiingereza na wazungu wanamuelewa na wanaojua Kiingereza wanajua.
She speaks English. And the English people would understand. And the people who know English, they would understand.
Hiyo ndio aina za lugha.
That is the gift of different languages.
Kwa mtu anaongea naye anielewa.
It's a person I'm talking to and is understanding.
Kuna mgogo mmoja kutoka Dodoma
There's one tribe by Gogo who comes from Dodoma, went to America, didn't know English very well.
alienda Amerika, hajui Kiingereza kabisa. Amefika wakampa kuhubiri,
He reached there, they gave him to preach.
akasimama, hajui Kiingereza, na mpaka ni mchungaji wetu wa TAG, moja kati ya wale wachungaji mashuhuri sana.
He stood. He doesn't know English. He's our pastor in TAG. One of the pastors we have in TAG.
Aliposimama madhabahuni akahubiri, anahubiri lugha ambayo yeye mwenyewe haielewi, naona tu inatoka, alafu wazungu wanasema ya ya ya.
When he stood on the altar, he preached. He was preaching in a language he doesn't understand. And he saw the white people are saying, yeah. But he doesn't understand.
Alipoanza kuongea akasema, anasema anataka kusema uwe mzima,
When he started praying for them, he wants to say, be healed.
anasema be sick in the name of Jesus,
He says, we mgonjwa kwa jina la Yesu.
be sick in the name of Jesus, be sick in the name of Jesus.
Mgonjwa kwa jina la Yesu. Mgonjwa kwa jina la Yesu.
Lakini wanaosikia wanasikia, anasema be healed in the name of Jesus.
But then the people are here. Wanasikia kwamba anasema uponywe kwa jina la Yesu.
Nakwambia miujiza ikatokea ya ajabu kanisani.
Miracles have gift of languages.
Hiyo ni karama, yupo mpaka leo namfahamu.
That is a gift. Is there even unto today. I know him.
Kwa nini jina limenikimbia?
Just the name as well.
Alikuwa ni rafiki sana na mzee Lusito,
He was a friend to Mzee Rusito.
litakuja tunamfahamu.
The name will come. I know him.
Alikuja chuoni kwetu, tulikuwa tunatumia Kiingereza.
He came at our school. We were using English.
Akaniambia hivi, yeye hajawahi kwenda shuleni kabisa,
He told me this. He has never gone to school.
akasema nahubiri Kiingereza.
He says, I'm preaching in English.
Tukacheka tunayekijua.
We laughed because we knew him.
Akasimama, alianza kama utani, akasema nawasalimu katika jina la Yesu.
He stood. He started like he's joking. He said, I greet you in Jesus' name.
Watu wakaitia Dodoma Bible College, tulioenda sekondari, tulioenda chuo, hatuendi Kiingereza, lakini baba ambaye alienda shule hata siku moja akahubiri kwa Kiingereza.
There at the Bible College at Dodoma, we went to secondary. We went to college. We don't know how to speak English. But then the grandfather who has never gone to school, he preached in English.
Karama ya lugha iwe juu yako katika jina la Yesu.
Gift of language be upon you in Jesus' name.
Kuna watu mko hapa mnaogopa hata kusema hivi. Kuna na wana praise.
There are people here you are afraid of speaking. I see the praise people.
Wanapoanza kuanza hapa, yani wamesoma kuanzisha ibada tu.
They are educated. But just to start the service,
Washaika, yes.
you see them here, yes, yes, yes.
Yes. Yes. Hivi ndio Yesu huyu.
Ndio, is this ndio?
Ninakuombea katika jina la Yesu aliye hai.
I pray for you in the name of Jesus.
Bwana kupe aina za lugha katika jina la Yesu.
God will give you the gift of different languages.
Ndiye mliotoka nje, unaweza kuongea Kiswahili, hiyo karama iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai.
Kinyamwezi. You can speak Swahili. That gift be upon you in the name of Jesus.
Mimi mwenzenu nilipofikia,
Me, your friend, where I reached.
ninaenda Kinshasa Kongo, nikamwambia bonjour, bonsoir, ça va.
And the French, I told him bonjour. Bonsoir. I said, ça va bien.
Unaona sasa? Sasa ananiambia Swahili haiko nzuri vizuri.
So he told me that Swahili is not very well.
Akasema French is very good.
French ni nzuri sana.
Nikamwambia English small small.
Nikamwambia Kizungu, akaniambia kidogo kidogo.
Nikamwambia nakuja.
I told him I'm coming.
Sasa huko naenda kuhubiri Kinyakyusa na watasikia.
So there I'm going to speak in Nyakyusa and they will hear me.
Sasa asubuhi mke wangu ananiambiaje?
In the morning my wife was telling me,
Sasa huyu umemsikia huyu hapa Kiswahili hawezi, Kiingereza atakwambia huko ninaenda.
no, you have heard this one, Swahili doesn't know, English doesn't know.
Ndio mtakapoona nimefundisha karama za lugha.
I'm going there and that's when you know that I've taught the gift of speaking in languages.
Yaani nataka niwaambie hivi, kama watakuwepo kutafsiri.
If they will not be there to interpret, in my heart, I'll preach French the whole week.
Yaani moyoni mwangu naenda kuhubiri Kifaransa kwa wiki nzima, nikitoka kule kule Kinshasa Kongo, Faransa bye bye, nitaongeza Kiswahili.
When Kinshasa Congo, I'll tell French bye-bye, back to Swahili. Amen.
Yule baba anayemsema huyu mgogo, can you imagine?
The one I'm talking about is, he says,
Be sick. Na yuko serious.
mgonjwa.
I said be sick in your stomach, be sick in your head, be sick.
Anasema umwe. Tumbo yako umwe. Kichwa chako umwe.
Mzungu anasema I'm free.
And it is possible.
Tekana. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, hujanielewa?
When you have the power of the Holy Spirit, you have not get me. When you are filled with the Spirit of God, I want to tell you for sure, different types of languages will be in you in Jesus' name.
Ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nataka nikuhakikishie hizo aina ya lugha zote zitakuwa juu yako katika jina la Yesu. Naomba mniwaulize, si mmesoma hapa?
I want to ask you. So you have read here.
Baada ya hao walipokuwa wananena kwa lugha,
After speaking in tongues here,
hawa 11, maana mmoja ameshakufa tayari, tunakumbuka.
these are 12. One was dead already.
Haya, baadaye wakaanza kuwa,
One came out, the one who is called Peter.
nataka mnisaidie, alikuwa wa ile lugha?
Was he of their language?
Nauliza, alikuwa wa ile lugha?
Was he of that language?
Sasa kwa taarifa yako, alihubiri dakika chache, zaidi ya watu 5,000 wakasema Yesu ni Bwana.
Now for your language, for information. He preached for few minutes. More than 5,000. They said the Lord is God.
Hawa ni wanaume, hatuongei juu ya wanawake, hatuongei juu ya watoto, lakini wanaume 5,000 sio kitu cha kawaida.
These were men. We are not talking about ladies. We are not talking about children. These were men, 5,000. It's not an ordinary
Unaweza kupewa karama ya lugha wewe, unaweza kupewa karama ya uliye tayari nasema pokea kwa jina la Yesu.
here. And the gift who is ready, I say, receive it in the name of Jesus.
Uliye tayari nasema pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Uliye tayari nasema pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Uliye tayari pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
The one who is ready, receive it in the name of Jesus Christ.
Unajua ni rahisi kusoma tu habari za hao kwamba akasimama Petro akaanza kuhubiri.
It is easy to read their history that Petro stood up.
Alihubiri kwa lugha zao na watu wakaelewa.
He preached in their languages and the people understood him.
Unaweza kuwahubiria Wanyakyusa wewe, unaweza kuwahubiria Wanyamwezi wewe, unaweza kuwahubiria Wahaya wewe, unaweza kuwahubiria Wachaga wewe, unaweza kuhubiria Wasukuma wewe, unaweza kuwahubiria hawa wa Zambia wewe.
You can preach to the next, preach to the Nyamwezi, you can preach to the Hayas, you can preach to the Chagas, preach to the Sukumas, preach to the Zambians.
Anaelewa sema amina, pokea hiyo lugha katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. In the name of Jesus.
Unajua kuna wakati tuna excuse nyingi sana kwa Mungu.
You know, there are times when we have a lot of excuses to the Lord.
Samahani, samahani, sijui lugha.
And because I don't know the language.
Nenda mwambie Bwana, ndani yangu kuna karama.
Go tell the Lord, inside of me there's a gift.
I will preach.
Nitahubiri.
Mara ya kwanza nikiwa South Africa, nimeingia kanisa lao,
The first time I was in South Africa, I entered the church.
hawahubiri kwa Kiingereza,
They don't preach in English.
wanahubiri kwa Kiswahili. Mhubiri, nikamwambia Mungu, nimekuja kanisani ili nikusikie.
When the preacher stood, I told God, I came to church so that I can hear you.
Lugha hii sijui, ila kwa jina la Yesu na kwa Roho Mtakatifu nataka nisikie.
This language I don't know it. But in the name of Jesus, and by the help of the Holy Spirit, I want to hear.
Nikakaa, nilielewa chote wanachokihubiri, ila siwezi kuongea.
I sat. I understood everything they preached, but I can't speak.
Waliposema wageni, nikasema nimetoka Tanzania, Afrika Mashariki.
When they said the visitors, I stood up, I said, I'm from Tanzania.
Mchungaji akaniuliza umeelewaje?
The pastor told me, how have you understood?
Nikamwambia ulivyohubiri vyote na vielewa, ya kuongea siwezi.
I told you that everything you preached I have understood, but I can't speak.
Bwana kupe aina za roho.
May God give you the Different types of tongues.
Aina za lugha.
Different types of tongues.
Kuna mtu hajanielewa. Sasa watu wa namna hii wakiwepo kanisani,
When people of this kind are in the church, the fear of God comes in the church.
hofu inaingia, kanisa linaongezeka.
The church increases.
Nina ujasiri wa kusema hivi, hofu inaingia, watu wanaogopa kutenda dhambi, kwa sababu kama ambavyo sijui lugha yako, lakini naweza kuongea lugha yako.
I have got if the fear of God comes, people are afraid of committing sin. The way I don't know your language, but I can speak your language.
Kwa watu wanaenda kuogopa kwamba huyu atakuwa malaika.
The people will be afraid that this might be an angel.
Lakini pamoja na hayo, kanisa linaongezeka.
But together with that, the church increases.
Kanisa la kwanza lilikuwa na watu 11, akiwepo Petro.
The first church, it had 12 people, 11 people with Peter.
Lakini waliposikia kwa lugha yao, kwa saa moja watu 5,000 wakaokoka.
They heard the language for 1 hour. People, more than 5,000 were saved.
Watu 5,000 wakamkimbilia Bwana, wakajua na wakaelewa kila kitu kilichohubiriwa inawezekana Maranatha Tabora, inawezekana Maranatha Tabora, inawezekana Maranatha nyumba ya mkate.
People, 5,000 came to the Lord. They understood and everything that was preached. Possible Maranatha Tabora. Possible Maranatha Tabora. It is possible receive it, receive it, The one who understands, say amen to Jesus Christ.
Iwe kwako mwanamke, iwe kwako mwanaume, na anaelewa seme amina kwa Yesu aliye hai. Hufanya kazi ya kuleta ujumbe wa kinabii
It does the work of bringing the word of prophecy
kupitia kunena kwa lugha.
through the speaking of tongues.
Aidha inaweza kuwa lugha ya malaika,
It can be the language of our angels.
yuko mtu naongea naye.
Is there a person I'm talking to?
Inaweza ikawa lugha ya mwanadamu,
It can be the language of men.
inaweza ikawa lugha nyingine, au ikawa lugha mpya.
It can be a different language. Or it can be a new language.
Sasa haitoshi tu kusema raka totati tatata.
It's not just enough to say ra pa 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 pa.
Kuna vitu nakwambia Mungu anaweza kukupa vingi.
There are things that God can give you a lot.
Wangapi anamfahamu marehemu Askofu Lusito?
How many of us know the late Bishop Lusito?
Sasa hapo akina Patrick hapo akina hapa sio na tafsiri.
That's why we want these languages to speak here.
Kuna watu wanatutukana.
We should interpret, otherwise other people insult us.
Kuna watu wanatutukana.
The other people insult us.
Yuko hapa tete kione kimchungaji chembamba hicho.
He's here, is yet he's saying this pastor.
Bwana alikuwa mkubwa sana.
He said, hey, the presence of God was too much.
Angalia tete tete tete. Angalia ndevu za mchungaji kama za mbuzi ndefu.
Look at the beards of the pastor like of a goat.
Amje mkoto kulikuwa na uwepo wa Bwana.
And then you guys are there, hey, the presence was too much.
Hapana.
No.
Tunataka tafsiri za lugha zirudi kanisani, zitafsiriwe.
Interpretation of tongues to come back in the church. The languages must be interpreted.
Hivi jana kweli kuna mtu amefika hapa amenena amelia, alafu baada ya siku mbili tunamtenga. Hivi alikuwa ananena lugha.
Have you ever seen a person comes here and speaks in tongues too much? After 2 days, we free him from the church.
Sasa nataka mnyie mnijibu, alikuwa ananena kitu gani?
What was the person speaking?
Kumbe mzee anasema nyie lele nitaendelea kuzini tu, mkome nyie tazini tu, nitaendelea kuzini kutenda dhambi.
He's saying, ra, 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 ra. Yet in tongues he's saying, I'll continue fornicating you guys until you see.
Sasa kwa sababu hakuna mwenye kutafsiri,
But because there's no one to interpret, what do you expect?
mnategemea nini? Kuna mtu ananielewa?
Is there a person understanding me?
Kuna mtu ananielewa?
Is there a person understanding me?
Tunataka karama zote 9 zirudi nyumbani mwa Bwana.
We want all the 9 gifts to return in the house of the Lord.
Hujawahi kuona mwinjilisti kabisa anahubiri Injili na ananena, siku mbili anaanguka?
Have you ever seen an evangelist who is preaching the word and is speaking in tongues? After 2 days, he has committed sin.
Hujawahi kuona binti anaimbisha wimbo na ni praise and worship na ananena kwa lugha, siku mbili tu anaanguka?
Have you ever seen a young lady singing praise and worship and she speaks in tongues? 3 2 days, she's baptized.
Hujawahi kuona mzee wa kanisa amenena kwa lugha, siku mbili tu anaanguka?
Have you ever seen a elder of the church speak in tongues? After 2 days, she has fallen.
Hujawahi kuona mchungaji amenena siku mbili tu anaanguka?
Have you ever seen a pastor preach? After 2 days, he has fallen.
Hapana.
No.
Bwana turejeshe hizo karama zote kwenye nyumba ya ibada ili tuweze kuwa salama kupitia Yesu Kristo aliye hai.
God restore those 9 gifts in the house of prayer so that we can be safe through Jesus Christ. Not just ra-ta-ta-ta-ta-ta. Shaka, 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 shaka,
Asema uwepo ulikuwa mwingi, kumbe ni shosha sha.
And then they say the presence was too much, yet it's just shosha.
Mmekuwa China.
Have you become Chinese people?
Tunamtaka roho wa kweli,
We want the spirit of truth.
yule ambaye hachanganywi na mafuta,
The one you cannot mix with anointing water.
anointing water, hachanganywi Yeye anajitegemea mwenyewe.
You You can't mix it. He is enough himself.
Hello?
Hello?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja? Tafsiri za lugha.
Interpretation of tongues.
Tafsiri za lugha.
Interpretation of tongues.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kuna watu hapa mnaweza ile niliyomaliza hiyo, unaweza ukanena kwa lugha za kimalaika kabisa.
Others say you can speak in languages of angels.
Yaani ukanena kwa malaika, yaani lugha ya malaika kabisa.
You speak the language of the angels very much.
Au lugha za wanadamu wengine kwa makabila yao.
Or the language of other people in their native language.
Sasa ndipo anakuja huyu mtafsiri wa lugha.
So now the interpreter of languages comes in.
Anakuja sasa kwamba ile lugha aliyokuwa ananena huyu mama
Comes in. That language that that woman was speaking,
ni Xhosa kutoka Zimbabwe.
it is a Xhosa from Zimbabwe.
Ile lugha aliyokuwa na tafsiri yule baba, ananena yule baba
That language that our father was speaking,
ni Kichewa kutoka Zambia na Malawi.
it is Chewa from Zambia and Malawi.
Na kuna vitu Mungu anaruhusu kanisani, nguvu ya Mungu inashuka.
And there are things that God allows the church, the presence comes down.
Roho unaliona kanisa linanena, nguvu ya Mungu imeshuka, wananena kwa lugha.
And you see the church speaking in tongues and the presence comes down.
Lakini kwa sababu tunanena kwa lugha za malaika,
Yet there was a person speaking in a language of angels.
pengine kulikuwa na ujumbe kwa ajili yetu,
Yet there was a message for us.
lakini kwa sababu hatuna mtafsiri wa lugha
But because we don't have an interpreter for languages, we lose the message.
tumepoteza. Nafikiri kuna sababu ya kuitaka karama ya kutafsiri lugha.
I think there's a need to desire this language.
Wangapi wanaitamani?
How many of us desire this gift?
Mnanitia moyo, are you serious? Wangapi wanatamani kutafsiri lugha?
Are you encouraging me or you are serious?
Na nimemwambia Bwana, nasimama na jasho hii kila siku, nimevaa suti kana kwamba nimeenda kuhubiri nje ya nchi.
I've not stood here like I'm going to preach.
Hili jasho lililomwagika hapa haliwezi kwenda bure.
This sweat that I'm looking here, it must not go free.
Kuna watu wamepokea kwenye nyumba hii katika jina la Yesu aliye hai.
There are people that receive in the name of Jesus Christ.
Nasema kuna watu mmepokea, kuna watu mmepokea karama na zitaanza kufanya kazi, na watu mtaziona, na watu watatafsiri lugha.
I said there are people who have received. The people have received the gift. And they will start doing the work. And the people see. And the people interpret languages.
Karama ya maarifa, karama ya uponyaji, karama ya miujiza, nasema inaenda kutokea kwa jina la Yesu aliye hai.
And the language is the gift of healing, gift of in the name of Jesus.
Mwenzenu imemtokea.
Your friends, it has already started.
Nilikuwa Tabora Girls, nimeenda kuhudumu hapo, watu mko hapa mna akili sana, lakini mkiingia darasani mnasahau.
I was at Tabora Girls. I went to preach today. There are people who are here. You have got a lot of brain. But when you go in class, you forget.
Leo nawaombea chochote ambacho kimeibiwa tunakirudisha katika jina la Yesu.
Today I'm praying for you. Everything that was stolen, we are restoring it in the name of Jesus.
Nilipoanza kuomba pepo zikalipuka, mabinti wakaanguka.
When I started praying, the demons started coming out. The ladies fell on the ground.
Sasa wenzao wa imani zingine
The people who don't believe in us, they started running to come and talk.
wakakimbia kuja kwenye madirisha, wakishika madirisha tu hivi, pepo chini, wakaanza kuogopa.
When they came on the windows, they hold the windows. So they were falling on the ground. They were afraid of that.
Ikapigwa simu kwa mkuu wa shule kwamba shughuli imekuwa nzito.
The phone was to the headmaster. They said, there's something happening.
Nikawapigia simu hapo, nilikuwa naenda msibani kwa dada Gidi, nikaambia naomba muende kwanza, nina shughuli ya kufanya, kuna watu wako hapa.
He called us. We are going to the funeral. He told us to go. I have something I'm doing. There are people are here.
Kuna binti kutoka Zanzibar wanavaa namna hii, akaja, alipotutazama hivi akaanza kucheka, kacheka we, kacheka we, kacheka we, akasema ninaondoka.
There's a person from Zanzibar. Those who were cover the face. When he came, he peeped here. She started laughing. She laughed. She said, I'm going. And she was on the ground.
Biashara ikaisha, ameondoka, anambia mwache.
And the business ended. And she said, leave it.
Mwingine akaja, ni wale wa Sabato.
The other one came. Those who are from the church today, when she entered also, she said, my leg!
Alipoingia na yeye akasema mguu wangu, ilikuwa vituko, mguu wangu, mguu wangu, akaanza kufanya hivi, mguu wangu.
There are things happening. My leg, my leg. But she was on the ground.
Akasema ni mimi shangazi mwenye jina, nimekuja, sitaki asome, nataka afeli na hatasoma, nimejiandaa, hafiki popote.
And then she said, I'm a grandmother. My name, I came. I don't want her to learn. I want her to fail. And she won't learn. I've prepared myself. She's not going anywhere.
Nikamwambia nasemaje?
I came to tell you that.
Akasema asomi.
She said that she's not learning.
Nikamwambia kwanza ni mwoga, sishughuliki na wewe, naendelea na wengine.
I said, first of all, you are a coward, I'm not dealing with you.
Eti hiyo umeniweza, umeniweza kweli.
I left, I went somewhere else. She said that you have managed me.
Nilitaka nikusumbue, lakini kwa kweli umeniweza.
I wanted to trouble you. But because of going and left, in the name of Jesus.
Natoka. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Hamjanielewa ungeti
The whole thing very easily.
Hapa akasema umetuweza.
And then she said, you have managed us.
Huyu alijichanganya.
She said, this one confused herself.
Akawa na vita yake.
She saw me, I passed there.
Nikapita naye.
I passed with her.
Walimu akatakaambia atakayemgusa yule mtoto amenigusa mimi, namfukuza kazi.
Teacher said, I told them to say, the one who touched this lady, I'll make sure that he's fired.
Nikaambia mkimgusa hamna kazi.
They were afraid. I said, when you touch this one, no one.
Kama nimekemea pepo limetoka.
If I've cast out a demon, you to be fired, it's a very small job.
Kukufukuza kazi wewe, kazi ndogo tu. Hakuna aliyeendelea kuuliza, kila mmoja akasema
No one continued talking. Everyone was afraid.
jamani, ile nguvu inaleta hofu.
That power brings the fear of God.
Iko mtu anaongea ananielewa?
Is there a person understanding?
Sasa napomaliza hiyo kutafsiri lugha, karama hii inahusiana pakubwa sana na ile karama za aina za lugha yapo,
When I'm finishing interpreting that, this gift, it relates too much. It relates too much with the gift of interpreting
kwa sababu ndio vinakaa pamoja.
because they come together.
Wakati huyu ameongea lugha mbalimbali, ndipo anakuja mwenye kutafsiri, anaanza kuzitafsiri.
When the person speaks different language, then the one to interpret comes and he starts interpreting them.
Kwa tunataka sasa ya kwamba hao ambao watanena kwa lugha mbalimbali tuwapate watakaotafsiri kwa jina la Yesu aliye hai.
So now we want to say, those who speak in different languages, we should find people who are going to interpret in the name of Jesus.
Wakitokea wenye kutafsiri, kanisa linapona, kanisa linapona, kanisa lina jina la Yesu.
When the people interpret that, the church will be healed. The church will be healed. They are going in the name of Jesus.
Hiyo karama ya kutafsiri lugha iwe kwenu.
Upon you, receive the gift of interpreting.
Pokea karama ya kutafsiri lugha, pokea karama ya kutafsiri lugha, pokea karama ya kutafsiri lugha.
Receive the gift of interpreting. Receive the gift of interpreting.
Tafsiri, pokea karama hiyo, ije kwako kwa kasi, ije kwako kwa nguvu, ije kwako kwa mamlaka, ije kwako kwa kasi kubwa.
That gift. Let it be upon you in the name of Jesus. Let it come upon you with power. Let it come with you with authority. Let it come upon you with enough power.
Uende kutafsiri lugha wewe, uende kutafsiri lugha wewe, uende kutafsiri lugha wewe.
For you to interpret that. You should be able to interpret that. You should be able to interpret
Na
Of miracle
Katika